الحمد لله هدى بكتابه القلوب، فأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيا بلاغته البلغاء، وحكمت فصاحته الفصحاء، وأذهلت روعته الخطباء، وأسكتت حكمته الحكماء، فهو الحجة البالغة والدلالة الدامغة والنعمة الباقية والعصمة الواقية وحبل الله المتين والصراط المستقيم وذكر الله الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله من تكلم سمع نطقا، ومن سكت علم سرا، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فإليه منقلبا. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الطاهر المطهر الطاهر المطهر النبي العدنان سيد الرجال، خير الأستاذ الذي عرفه العالم، وخير معلم الذي كتب عنه التاريخ، وأفضل مخلوق الله الذي شهدته ملائكة السماء، سيدي وحبيبي أبو القاسم الطاهر النقي، سيد العابدين والناسكين. فيا أيها المشتاقون إلى شفاعة أحمد صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه في الأولين، اللهم صل وسلم عليه في الآخرين، اللهم صل وسلم عليه في النبيين، اللهم صل وسلم عليه في المرسلين، اللهم صل وسلم عليه في كل وقت وحين، وعلى الآل والأصحاب. أما بعد، الجمع الكريم، أيها الموحدون، أيها المؤمنون، يا أمة قراءة ويا أمة القرآن، حياكم الله جميعا، فحياكم الله وباياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبة الجمعة الأول من شهر الشوال أمامكم وقضيتكم، مرحبا بكم مجددا. يقول الذي على العرش رب الأرض والسماء: واعبدوا ربك حتى يأتيك اليقين، واعبدوا ربك حتى يأتيك اليقين، واعبدوا ربك حتى يأتيك اليقين. ويقول الصادق المصدوق سيد الرجال النبي العدنان: وصلوا وسلموا على من هذا كلامه. ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. Ahbab, akhwana, ndugu zangu waumini wenzangu, nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia rehma na amani nimeziomba kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu awe radhi na masahaba na awe na ulinzi, awashushie ulinzi familia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi na nyinyi ndugu zangu tuendelee kumcha Mwenyezi Mungu. Ittaqullaha wa ati'uhu wa'lamu anna al-faiz man ittaqallah wa ata'ahu. Waheshimiwa waumini, muogopeni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Na nawatangazia kwamba aliyefaulu, aliyefanikiwa, aliyefuzu Mjanja, dili. Dili ndugu zangu ni kumcha Mwenyezi Mungu. Watu wanafikiri dili, wengi wanafikiri deals, yani sehemu ya kufanikiwa labda ni kwenye biashara ama kwenye kutumikia labda serikali ama makampuni fulani ama kuingizwa kwenye vitengo fulani fulani vya serikali ambavyo kwa nadharia ya wengi labda vina mapato mazuri, ama kujuana na mtu fulani ama na tajiri fulani ama na kiongozi fulani ama daktari fulani ama kuwa mpenzi wa timu fulani. Watu wengi akili zao wanaona wamemaliza kabisa huko, kisha kuwa huko basi wewe mjanja, wewe ndio mtaalamu wa dini. Ya jamaa, ya jamaa, ikhwani fillah, ndugu zangu waumini wenzangu, rafiki zangu, tumcheni Mwenyezi Mungu, tumwogopeni Mungu. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo dini alhaqiqa, ndiyo dini la ukweli, ndiyo mafanikio ya ukweli, ndiyo kufaulu kwa ukweli. Haya mengine bado tupo katika giza. La yaghurrannakum taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil qalil, yani qil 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 qil, ruwaida ruwaida, yani ruwaida ruwaid, famahil alkafirin amhilhum ruwaida ruwaida ruwaida, yani la yaghurrannakum taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam wa bi'sa al-mihad. Msidanganywe na mafanikio ya watu ambao wanaonekana kwa macho wamefanikiwa duniani, wamesafiri wanapotaka, wamevaa wanavyotaka, wamekula wanavyotaka, wamelala wanapotaka, wameishi wanavyotaka, mkafikiri kwamba hayo ndiyo deals ama ndiyo mafanikio, ndiyo kutoboa, ndiyo kufanikiwa. La la la, wa uqsim billahi ma'a bil ma'a innaha la, siyo jamani, tumcheni Mwenyezi Mungu. Ya jamaa, sha Allah, ndugu zangu, sha Allah, Mwenyezi Mungu alitaka tukawa na Ramadhani. Mwenyezi Mungu alitaka tukawa na Ramadhani. Wa sha Allah jaa al-Eid, Mungu akataka ikatufikia Eid, na Eid pia nayo imeondoka. Kadhalika ad-dunya la yabqa illa Allah. Jamani, dunia ndio hiyo, dunia ndiyo hiyo, hakuna cha kubaki, hakuna cha kudumu, hakuna cha kuendelea, ila ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu al-Majid. Fahanian liman sama wa qubila taubatahu wa qubila maghfiratahu, hanian liman huwa maqbul. Wa ya hasrata, wa ya hasrata liman huwa matrud. Allahumma ij'alna min almaqbulin fi Ramadan. Ndugu zangu, hongera tunaendelea kuzitoa na pongezi hoi hoi, vifijo na nderemo kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amekubali somo yao iliyoisha siku 7 zilizopita, hata wale ambao iliyopokelewa hata siku moja, hata waliopokelewa Ramadhani nzima. Tunaweza tukaenda chini kabisa tukampongeza hata mtu ambaye somo yake ya siku moja katika siku 30 ilipokelewa. Hani Allah, hongera ni zake, amepokelewa somo yake, akakubaliwa swala zake, akakubaliwa sadaka zake, akakubaliwa istighfari zake, dhikri zake, Qur'ani yake, qiyamul laili na mengine mengi sana. Hani Allah, hongera ni zake. Musiba na huzuni kubwa na pigo ni kwa wale ambao Ramadhani hatimaye imeisha na wao hawajapata chochote, wamefukuzwa kwenye huruma ya Mwenyezi Mungu. Na waliofukuzwa mpaka sasa siku ya kwanza ya Ijumaa wanaanza kuonekana. Waliofukuzwa wakafurushwa kwenye huruma na msamaha na kuachwa huru na moto Jahannam, yote matatu wamefurushwa. La hum fi rahma wala hum fi maghfira wala hum fi maghfira wala hum fi itqin minan nar. Hawamo kwenye msamaha kwenye huruma ya Mungu, hawamo kwenye msamaha wa Mungu, hawamo kwenye kuachwa huru na moto wa Jahannam. Tayari baadhi yao tunaweza tukaanza kuwafikiria na kuwajua, lakini hatutaki kuwacheka wala kuwasimanga wala kuwakatia tamaa. Bal ud'u lahum an yahdiyahumullah. Tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu awashushie msaada zaidi. Ramadhani bado haikuwa msaada sana kwao. Mungu awape msaada zaidi waweze kubaki na imani, kubaki wakiwa wema, kubaki wakiwa wacha Mungu. Kwa sisi tuliomo humu tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba angalau pia tena leo tumo katika utaratibu ule ambao Mwenyezi Mungu anautaka. Mwenyezi Mungu ametangaza Ijumaa ni lazima, tumekuja, alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu, niende moja kwa moja kwenye hotuba yangu. Hiyo ilikuwa ni bashraf, ilikuwa ni bashraf. Hotuba yangu nilikuwa bado naitafuta, lakini naomba niwakumbushe kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid ametuambia tufunge Ramadhani, lakini kuna lugha ambayo baadhi yetu hatujaielewa. Lugha hiyo imo ndani ya Qur'ani. Kuna pahala Mwenyezi Mungu anasema kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Waumini wa Kiislamu mmelazimishwa kufunga siku 30 ama 29. Kufungwa alipokuwa anazungumza Mwenyezi Mungu hapa, alikuwa ana maana ya kuacha kula mchana na kunywa mchana na matamanio ya halali ambayo unaweza ukayafanya mchana wa Ramadhani, nje ya Ramadhani ikawa ni halali na kupata thawabu, na yenyewe pia yakakatazwa kwa muda huo uliokubalika. Hii ndio Mwenyezi Mungu aliitangaza. Hii inaitwa saumu, na maana inaitwa siyamu, inaitwa siyamu. Lakini baada ya siyamu inatakiwa tuendelee na saumu. Fahunaka ya tura ya marhaba akhwana, hunaka kalmatain mukhtalifataini tamaman. Ndugu yangu muumini, naomba nikukumbushe, kuna maneno mawili tunachanganya, siyamu na saumu. Na baadhi ya mashekhe na makhatibu na madarwesh na watu wa da'wa wanayatumia kwa uzoefu zaidi kuliko katika muktadha, kuliko katika uhalisia wenyewe, katika hakika yenyewe. Siyam ni nyingine na saumu ni nyingine. Siyamu imezungumzwa kwenye Bakara na aya nyingi nyingi sana, aya karibia aya 12. Akhlafu saumu imetajwa sehemu moja, ambayo hiyo saumu yenyewe inafanyika ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Siyamu ni ndani ya Ramadhani mchana tu, au kwenye sunna zingine utafanya siyamu, utajizuia kula, kunywa na matamanio ya mke ya mume kwa mchana wa Ramadhani. Hiyo inaitwa siyamu. Ndiyo Mungu alitutangazia siku 30 na kama siku 37 zilizopita hivi, siku ile ya mwisho ya Shaaban, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam wa lam yaqul sawm bal qala sariha siyam.
Mungu alisema mmelazimika kujizuia kula mchana na kunywa mchana na kushiriki mke na mume mchana. Ndio alitangaza hiyo. Lakini katika surati Maryam ukitaka kuchungulia Qur'ani inakwambia hivi, Bi Maryam hazihi sayyida ash-sharifa al-mubarak, binti huyu, mama huyu mcha Mungu mtakatifu Maria mama yake Isa, yeye huyu Mungu alimwambia hivi, wakuli wa hazihi qad qila annaha min lisani Isa wa qila min lisani Jibril. Maneno haya yamenukuliwa, wanazuoni wanatuambia ima ni maneno ya Isa ibn Maryam mtoto wake, ama Jibril alayhi salam ndiyo alisema maneno haya kwa biwasita, yani Mwenyezi Mungu aliyasema maneno haya kupitia hawa hapa watu. Akamwambia hivi, wakuli washrabi fa imma tariyanna min albashar ahad faquli inni nadhartu lirrahmani sawma, yani sawma. Mama Maryam anaambiwa na Mungu tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was samaa alhaqu subhana, anasema kula na unywe. Anaambiwa Mama Maryam, kula na uendelee kunywa tu. Akikutokea mtu yoyote akakuzungumzisha, akataka mzungumze, akataka kukuuliza kuhusu huyo mtoto ulionaye, faquli, sema, mwambie, inni, hakika mimi, nadhartu, nia yangu, nimetia nadhiri, nimenuia, nimekusudia, lirrahmani sauma, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu saumu. Huyu mama anamwambia mtu akija kumuuliza habari za mtoto wake, amjibu mimi na saumu, mimi na saumu. Lakini dakika moja mbili, sekunde kadhaa, aliambiwa kula, kunywa. Yaani anakula anakunywa, akalafu akikwambia mtu mwambie mimi nina saumu. Lesh ya Rabbi, heshima hina. Maana yake nini hapa? Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu al-Majid Rabbul ardi was samaa. Mungu anataka kutuambia nini? Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, ukianza kuzungumza kuhusu kujitetea mwanao na nini na ghasia, utasema uongo, utasema uongo, watu wataona wewe ni muongo. Ukianza kusema mimi nimepata mtoto lakini sijakutana na mwanaume, Shekhe, kwa dunia na biolojia na mambo yalivyo, utaonekana umesema uongo. Sasa wewe jizuie kusema uongo. Yaani sema mimi siwezi kusema uongo, mimi siwezi kusema uongo. Yaani kusema uongo, ukiacha kutokusema, kujizuia kusema uongo ndio swaumu. Kujizuia kusema uongo ndiyo swaumu yako wewe. Swaumu ni kujizuia alqaule alfahish almakruha alkidhb ma yu'dhi nnas akhlaq alzamima wasua wa adid ila akhir. Saumu maana yake ni kujizuia kumuudhi mtu, kujizuia kumkera mtu, kujizuia kumzushia mtu, kujizuia kusema uongo, kujizuia kusema matusi, kusema maneno machafu, kusema maneno yasiyokuwa ya heshima, kuwaudhi watu kwa kuropoka ropoka. Enenda, endelea, endelea, endelea. Unaweza kuhesabu maneno yoyote yale. Hayo maneno na mfano wake, kujizuia kuyafanya hayo, kuyasema hayo, dhak huwa saumu ya tura wa ya marhaba akhwana. Hiyo ndo saumu. Fanahnu ya tura wa ya marhaba akhwana, khallu balakum Matlibin bisiyam 30 yawman Ramadan wa baqi shuhara sanata kullaha. Sisi Waislamu, ndugu zangu, naomba niwakumbushe jambo ambalo tunajisahau, jambo ambalo tunajitoa akili, tunajifanya hatuelewi, tunajifanya sijui labda ndio tumemaliza, hatuelewi mambo. Naomba niwakumbushe, sisi tuna mambo mawili kwenye maisha yetu Waislamu, waumini wa Kiislamu, tuna mambo mawili. Tuna siyam siku 30, tuna saumu miezi 11. Kufunga kula na kunywa siku 30, kujizuia mambo yote ya haramu mwaka mzima, kujizuia kusema uongo mwaka mzima, kujizuia kutukana mwaka mzima, kujizuia kusengenya, kuteta, kuchonganisha watu mwaka mzima, kuzuia kusema mambo ya kuudhi watu, ya kukera watu mwaka mzima. Kwa hivyo sisi kharajna min as-siyam mutlaqan ila as-sawm, fa hunaka siyaman wa sawama. Sisi sasa tumetoka kwenye kusiam, tumo ndani ya saum. Sasa hapa wewe ulipo hapo ndugu yangu, hapo ndio una saumu sasa. Hapa mimi nilipo ndio nina saumu sasa. Tulichotoka ukifanya siku 30 inaitwa siyam. Inaitwa siyam. Kwa hivyo kitu cha ajabu sasa ni kwamba watu wengi wamerogwa na siamu tu. Yaani wanafikiri kufunga siku 30 tu ndiyo umemaliza. Hapana mabwana, hii haiwezekani. Huwezi ukapatia mwezi mmoja akhalafu ukakosea miezi 11 afu ukawa salama. Haiwezekani sheikh. Haiwezekani mtu ukamfanyia wema mara moja, wema ukamfanyia mara moja akhalafu ukamwadhibu mara 11 afu akushukuru. Hawezi. Hawezi mtu ukamfanyia vituko afu kitu kamoja tu kakumpa kitu kidogo so akushukuru. Hapana. Waswahili tuna msemo wetu tunaijua, inasema kwamba tenda wema mara 99. Tenda wema mara 99. Lakini ukifanya baya moja tu huwa yanafuta yote yale mema, yote yanafutika. Yote yote huwa yanafutika. Innal hasanat yudhhabna sayiat wa innal sayiat yudhhabna sayiat aidan. Mazuri mengi yanafuta mabaya. Mazuri mengi yanafuta mabaya, na mabaya mengi kinyume chake yanafuta mazuri, yanafuta mazuri machache. Mwezi mmoja tumefunga, alhamdulillah. Allahumma ja'alna min almaqbulin. Mungu tuwajalie tu uliotukubalia inshallah. Lakini miezi 11 tunakosea. Wewe ni yani, jamani, tuache hata kama ndio tuache Mungu kwamba nani, hata kama ndio wewe umefanywa hivyo, unamweka wapi mtu wa sampuli hii? Unamweka wapi? Tuongee kwa mifano. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udha fama fawqaha. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema hivi, haoni haya, hana haya kwenye kupiga mfano ili watu waelewe. Watu waelewe. Mungu hutumia mifano, na anasema mfano wenyewe hata kama ukiwa wahovyo, yani mdogo mdogo kabisa, watu wasema yani Mungu mkubwa vile, hapo anatoa mfano wa kitu kidogo na hiyo. Anasema wala haoni haya kupiga mfano hata wa kitu kidogo au kitu kikubwa, vyovyote atakapotaka anapiga mfano. Tupige mfano mabwana. Kila mtu humu ana simu. Kila mtu humu ana simu. Simu tena za maana kabisa, zingine za thamani, za bei kubwa, smart mpaka vitochi watu wanavyo. Almradi kila mtu ana simu yake, na hata mimi ninayo ya kwangu. Hata mimi ninayo ya kwangu. Katika simu tulizo nazo kuna mtu ana laini moja, kuna mwingine ana laini mbili, Kuna mtu ana laini tatu mpaka nne wakati fulani, si mpaka tano mpaka sita. Kuna Tigor, kuna Vodari, kuna Yateli, kuna Haluteli, kuna TCL, kuna zile inaitwa ile Zantel, ila baada dhalik. Mtu anaweza akawa nazo zote hizo, anaweza akawa na laini zote, lakini hakuna mtu ambaye namba yake inafanana na mtu yoyote Tanzania. Kila mtu ana namba yake. Hata ukiwa nazo sita, hakuna anayefanana nayo yoyote Tanzania namba yako hiyo. 07 54 33 10 18, 0754 33 10 18, namba yangu mimi ya Vodari hiyo. Shekhe hana mtu yoyote, labda mimi mwenyewe niamue kuiacha ama nitakapokuwa nimefariki itagawiwa kwa wengine, lakini kwa sasa ninayo mimi, hakuna mwingine Tanzania nzima. Nenda mashariki, nenda magharibi, kusini, kaskazini, katikati ya jiji, hakuna mwenye namba hiyo. Hapa wote hamna hiyo namba, na wengine wote hawana namba hiyo. 0754 33 10 18 ni namba yangu mimi, nimeisajili kwa NIDA kabisa hiyo. Na mwingine ana namba yake 07 ngapi ngapi, 010 ngapi ngapi, 06, kila mtu ana namba yake, hazifanani. Lakini kwenye namba yangu mimi hiyo ina namba 10. Ukikosea namba moja, ukaandika 0754 33 akalafu ukaandika 11 badala ya kuandika 10 18, umekosea moja tena 10 baada ya kuandika 11. Hiyo namba ukiipiga sipokei mimi tena. Namba moja tu umekosea, sipokei mimi. Utasikia mtu anapokea kiembe samaki huko Zanzibar. Ale kaka ale bana, wajisikia ahe. Utasikia nashangaa hapo nilikuwa nampigia mami, nilikuwa nampigia watu. Watu wanasema ale kwa kaka ale. Huyu sio watu. Sasa unashtuka mwenyewe sasa, huyu sio. Mpaka watu wakasema hamna. Ungejua kweli nimempigia mwenyewe. Lakini nilipopokelewa unasema mbona naongea au mbona nimempigia mwanaume ampigia mwanamke, au mbona, au unaambiwa haipo kabisa. Kwa kukosea namba moja tu unaambiwa haipo. Mtu anapokea yupo Songea, wewe ulikuwa unampigia mtu huko labda Ipuli, anapokea kwa kukosea namba moja. Ndugu yangu, namba moja, habari zimeharibika mpaka usahihishe tena ndio utampata yule mtu. Na kama kumbukumbu zako ni mbaya, ndio basi tena umpate na baki sasa, bana namba yake bana yule, sijui namba yake niliweka wapi bana, sijui nini nini, ndio mshampoteza. Hata kama ulikuwa na deal la maana sana, lakini ndio ushapotea kwa kukosea namba moja tu. Fa kaifa li khati 11 raqaman. Na kuuliza ndugu yangu, inakuwaje kwa mtu ambaye amekosea namba 11 katika namba 12? Yaani sisi tuna miezi 12 za mwaka. Mwezi wa Ramadhani alhamdulillah tumepatia. Na nafikiri mwezi wa Ramadhani ndio sifuri, kwa sababu sifuri siwezi kukosea. 0 7 na lazima uanzie pale sifuri na kuendelea. Nafikiri Ramadhani itakuwa ndio sifuri ya kwanza. Akhalafu baada ya ile Ramadhani miezi yote ilifuatia, namba zote zilizofuatia tunakosea. Hivi hiyo na kama tulikosea namba moja, akapokea mtu Kiembe Samaki, akapokea mtu Songea, akapokea mtu Ujiji, akapokea mtu Sengerema, akapokea mtu sio Loliondo, kwa namba moja tu inakuwaje? Piga mfano kwa mtu aliyekosea namba 11, kapatia moja tu, huyo namba itapokelewa na nani? Itapokelewa na shaitani. Hii namba shaka anapokea ibilisi mwenyewe hii shekhe. Hii namba anapokea shetani mwenyewe ndio anaipokea. Umekosea namba 11 kwenye 12, anapokea ibilisi shekhe, hapokea tena mtu wa kawaida. Unapokelewa na shaitani rajim, wal iyad billah. Hakadha kunna waishna fi Ramadhan. Hivyo ndivyo Waislamu wanavyochukulia mambo yalivyo. Wanachukulia mambo yale hawaelewi kabisa. Mwezi wa Ramadhani shekhe ni sawa sawa na mwezi mmoja, namba moja kwenye namba 12. Hauwezi ukapatia namba moja akhalafu namba 12 11 umezikosea ukawa salama ukafanikiwa, haiwezekani. Hata kwenye ATM ya nani ya kwenye kadi ATM haiwezi, huwezi kupata fedha hata kama uliziweka mwenyewe.
Umeweka milioni kadhaa, ukikosea namba moja hela upati. Hata kwenye namba yako ya siri ya Tigo Pesa, sio M-Pesa nani, ukikosea namba moja inakatana, ukienda sana inafungwa kabisa. Yaani uking'ang'ana zaidi mara mbili mara tatu inafungwa na upewa masaa 24 uanze kufanya utaratibu mwingine. Haiwezekani, la yumkinanna, haiwezekani. Sasa Waislamu, mimi naomba nisitoe matumaini kabisa. Kama wana watu wanataka kheri za Mwenyezi Mungu, watu wanataka pepo, wanataka msamaha wa Mwenyezi Mungu, tuwe wa kweli. Hatuwezi kuwa watu na hili ninaloongea mabwana hapa, laisa musibatuna fi Tabora, la la la, hazi musibatuna fi dunyi, fi dunyi. Huu sio msiba wa Tabora. Msiba ukafika kama anaongea hapa shekhe, waumini wamkimbia. Sio Tabora hiyo shekhe, sio msikiti huu wa Sadiqul Amini Railway, la. Hii shekhe, nenda msikiti yoyote, misikiti ilijaa ndani ya Ramadhani. Swala za jamaa adhuhuri ilikuwa inakaribia hivi. Ijumaa haina mwisho, Ijumaa haina ubishi, kila pahali inajulikana. Wale watu waliokuwa na swali Ijumaa na swala za kawaida sio wageni, sio wageni wa hapa kwamba labda wamesafiri huu wote siku ya Idi walisafiri wakarudi makwao, sio kweli. Wale wala sio kwamba walikuwa sio Waislamu labda wamekuja sio wamerudi kwenye imani, bado ni Waislamu na ni bado ni wakazi wa hapa. Wala sio kwamba ni watu walishuka labda huu kutoka mbinguni wakaanza kuwatawadha wanaswali wanatumalizia maji. Sawa, haikuwa hivyo. Ni watu ambao ni marafiki zetu, ni jamaa zetu, ni wafanyakazi wenzetu, ni ndugu zetu, ni watu tunakaa nao mtaa mmoja, tumepanga nao nyumba moja, ni watu tunafanya nao biashara sehemu moja, ni watu ambao tunakaa nao kijiweni pamoja, tunaendesha nao pikipiki pamoja, ni watu ambao ni washabiki wa Simba wenzio, ni washabiki wa Yanga wenzio. Yaani mnakutana kila pahala, mpo nao sawa. Yaani wewe na wao wote kwa nini wao hawaja? Hadhihi musiba wa tamatul kubra fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mabwana, tunaongea haya kwa masikitiko makubwa. Wa hadhihi musiba, yani wakati tulikuwa tuna msiba wa kuondokewa na Ramadhani, ghafla tena watu wanatupa msiba mwingine wa kurudi kwenye maasi, wa kurudi kwenye madhambi, wa kurudi kwenye maovu. Yani tunakuwa na msiba miwili, si msiba wa kupoteza Ramadhani na msiba wa kuwapoteza ndugu zetu katika imani, katika kumfahamu na kumcha Mwenyezi Mungu Tabaraka. Ma anna hunaka budhila juhdan kabir, imetumika juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba watu wanabaki na Mwenyezi Mungu katika maisha yao yote. Wallahi, hadhihi khutbati alula, khutba yangu ya kwanza naomba muipokee kwamba haiwezekani mtu akakosea namba moja ikapokelewa simu yake. Sikwambii kwa mtu aliyekosea namba 11. Wale wenzetu wote ambao wamepata uzito tena wakuja msikitini baada ya kuwa Mwenyezi Mungu aliwarahisishia kuja msikitini, wamekuwa wazito tena kutoa sadaka baada ya kuwa walicharuka sana ndani ya Ramadhani kutoa sadaka, wamekuwa wazito tena kufungua misahafu baada ya kuwa misahafu walikuwa wanalala nayo kwenye vitanda, wanalala wanasikiliza kwenye masabufa yao Qur'ani kuanzia mtu anapolala mpaka anaamka, inasoma sauti ya Sudais, Said al-Ghamid, sijui man Aidarus, sijui na wote wale, mtu anakaa anasikiliza mpaka alfajiri, wote walikuwa wanafanya mambo haya. Ghafla wamerudi katika hali ambayo sio ile ambayo inatarajiwa. Nad'u lahum alkhair allahumma ahdihim fa innahum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu, kwa huruma yako na mapenzi yako, washushie mwongozo, waongoze watu hao, kwa hakika hawajui. Na hii sio lawama, hatumlaumu mtu, ila tunamwambia kwamba bado amekosea tena, amekosea tena. Hata shuleni ukikosea masomo manne matano, huwezi kupata division 1, hata 2 huwezi kupata, hata 3 huwezi kupata. Yaani kwa mfano una masomo 9 alafu ukapata A moja, ukapata A ya history, A ya math, A ya bio, ukapata A moja tu, alafu mengine yote ukapata F, bado unakuwa shekhe hujasalimika, bado hujasalimika shekhe, bado kabisa. Ni afadhali aliyepata C hizo tatu atakuwa amesalimika kuliko wewe. Wewe unakuwa bado yani haupati pa kupenyea.
Watu watakusifia, alhamdulillah, bwana mtaalamu kwenye jambo hilo, wanakuacha unaendelea mambo yako. Sasa haiwezekani ndani ya Ramadhani watu wamefanya juhudi kubwa sana, watu wamesimama usiku, wametoa sadaka, wamefanya nini nini, halafu ghafla ndani ya Ramadhani, tena sio mwezi umepita bwana, hii leo ni siku ya saba, siku ya saba. Yaani hata kama mtoto ameachiwa ziwa la mama bado ananukia maziwa mama yake. Halafu watu tayari hata Ijumaa wanakuwa msikiti umeshaanza kupwaya. Kwa hiyo kama vile Ramadhani ilikuwa ni mvua, ilikuwa ni tumepiga bati. Sasa Shawali imenyesha mvua, ndio tunaanza kujua wapi panavuja. Kwa hiyo hayo mapengo mnayoona mabwana hapo ndio sehemu ambayo mvua sasa imenyesha. Shawali ni mvua ilionyesha, hayo mapengo ndio yake mvua inanyesha, panavuja hapo Sheikh. Ile Ramadhani tulikuwa tumepiga bati. Shawali ile siku ya Idi ikanyesha mvua. Sasa tunaona palipokuwa panavuja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaqulu tabaraka ismuhu al-majid wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lamu anna at-ta'ibu min dhanbi kaman la dhanba atubu ila Allah. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli as-sunnah was-salatu was-salamu ala man ursila ikmalu minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina habbahum wa itba'uhum lana junna wa min thumma amma ba'd. Ahbab, nurahibu bikum fi hadhihi al-khutbah as-thaniya. Waheshimiwa waumini, na kualikeni sasa tumalizie hotuba yetu hiyo ya pili ya kwanza katika mwezi wa Shawwal. Ndugu zangu, katika hotuba zinazofuatia kuanzia leo na kuanzia hii ya pili na zinazoendelea, tutakuwa na mada mezani kwa mukhtasaran, madha ba'da Ramadan, madha ba'da Ramadan, nini tufanye baada ya Ramadhan, madha ba'da Ramadan, ama wasai baada Ramadhan, usia wangu baada ya Ramadhan, usia wangu khatibu wenu baada Ramadhan. Mabwana, naomba leo tuongee faida moja muhimu sana ya kwa nini tuendelee na ibada baada ya Ramadhan. Madha baada Ramadhan al-ibada, baada Ramadhan ibada, hadha maarufa, hadhihi maarufa. Jamani, baada ya Ramadhan ni ibada tu, hakuna tu kitu kingine. Msije mkafikiri hapa hotuba itakuja na kitu kingine. Baada Ramadhan ibada, baada ya Ramadhani ni ibada inaendelea. Sasa tuongee faida moja baada ya Ramadhani, sijui kama muda utatosha. Baada ya Ramadhani ya jamaa wa ya tura ya marhaba ikhwanna, min alfawaida, miongoni mwa faida za kuendelea na ibada baada ya Ramadhani, tathiru alqulub min an-nifaq. Tathiru alqulub min an-nifaq ni sehemu kuendelea na ibada baada ya Ramadhani ni sehemu ya kutakasa moyo na unafiki. Mabana, hakuna kitu kibaya kama unafiki. Ni unafiki kufanya jambo kumbe unamkejeli mtu, kumbe unamdanganya mtu, kumbe haumaanishi. Yaani kumbe Mwenyezi Mungu sisi tulikuwa tuko busy na mwezi wa Ramadhani anaona ni watu wake, kumbe hakuna. Ni jambo baya, ni unafiki. Ni unafiki Sheikh. Kama kuna mtu ameacha ibada ni mnafiki. Na unafiki ni kitu baya. Na unafiki Sheikh, hata kwa mtu tu akaacha kumfanyia Mwenyezi Mungu. Kumfanyia Mungu ni mbaya mbaya zaidi. Kujifanyia mtu mwenzio. Sheikh, hebu fikiria hata kama wewe kitu ndio kimeanza kunoga. Kitu ndio kimeanza kuingia vizuri kunoga. Kina yani umeanza kusikia ule utamu wenyewe, alafu mtu anazimisha. Wewe unamchukuliaje mtu namna hiyo? Mtu anazimisha wakati wewe ndio umeshanoga. Wewe chukulia mnavyoangalia mipira. Dakika 20 kosa kosa nini na timu yako ndio inaelekea, alafu umeme umekatika. Tena siku wao mnafanyaje? Wanatukana matusi yote. Matusi yote ndio wanatukana. Wote wanatukana matusi vibaya sana, yani mpaka na nini? Bahati mbaya huwa mvua ikija pia matangazo huwa katika watu wanashindwa tu kutukana kwa sababu wanaona ni tunamtukana Mungu. Lakini mvua ikaanza kuscratch. Watu wanamwangalia yule mwenye TV mwenyewe kama ni kidonda umiza, labda ana mbinu fulani. Hana na yeye. Naye anabaki ametoa macho hivi. Watu wanalani vibaya sana. Wanalani sana vibaya sana. Yaani kitu kimeanza kunoga, kimeanza kuingia, utamu umekolea. Alafu ba, Sheikh, kama ni TANESCO, kama si ni watu gani huwa wanatukana matusi na wahuni mpaka wewe unaweza kuinama chini. Hivi Mwenyezi Mungu, Ramadhani imeshanoga, watu wameshaona hawa ndio wanaswali usiku, hawa ndio waja wangu, hawa ndio watu wangu wanatoa sadaka, hawa ndio watu wangu kusali swala tano, hawa ndio watu wangu wa hivi, hawa ndio wasemi kumbe uongo. Yaani imeshanoga ile, alafu unatoka. Yaani unamfanyia Mungu kwa hivyo. Kuna unafiki zaidi ya huu. Hadha nifaq, hadha nifaq. Yaani huu ni unafiki mbaya uliopitiliza kabisa.
Na muumini, kama kuna sifa mbaya kwa Muislamu ni unafiki. Na unafiki usifikirie ubaya wake ni kwamba utafukuzwa kazi au utafukuzwa kwenye chama chenu, ama watoto wako watakudharau, ama mkeo atakuona wahovyo, ama mumeo sio atakuonaje, ama sio tu hayo, haishi hapo kwenye unafiki. Unafiki fi asfi, innal munafiqina fi darki asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Mnafiki Mungu anatangaza, Mungu anasema ataingia moto wa chini kabisa, wengine wote watakaofuatia watakuwa juu yake, na hatopata wa kumwokoa, wa kumnusuru mle, wa kumpa nafuu hakuna. Fadhuqu falan nazidakum illa adhab. Hazi ashad aya litadhib fi lquran. Aya mbaya kabisa ndani ya Qurani nzima ni hii, fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Yani ule mnafiki badala ya kusaidiwa ataongezewa tena adhabu. Unajua kwenye Kiislamu kuna darakat wa darajat. Darakat yani kuna kwenye Kiingereza wanasema hapa kama promotion na depromotion. Yani kuna mtu kumpandisha na kuna mtu kushuka. Yani kwa mfano mtu alikuwa labda waziri, anatolewa mpaka na unaibu, na ubunge anavuliwa, na wanachama anavuliwa, na kule mtaani watu hata uduani hapati, mwenyekiti anakosa hata ujuu, yani anabakia kama vile wallahi anaweza kajinyonga. Anaweza kajinyonga shekhi. Watu wanajinyongaga. Kwa maana kama labda ni mkuu wa shule umetolewa kwenye ukuu wa shule, umetolewa sio kwenye walimu, kwenye idara sio ya nini, umetolewa, umepelekwa Ndevelo, na kule Ndevelo umeambiwa kwenda ukawe mlinzi unafungua geti. Wewe walimu gani wewe? Si unaacha? Unaacha tu kabisa, hamna tena mambo yako. Wewe itakuwa haiwezekani tena. Sasa unafiki kwa Muislamu, ukiitwa mnafiki maana yake umeenda umeshushwa kabisa huko motoni. Mabwana, ni afadhali ufukuzwe kwenye chama, ni afadhali mkeo akudharau, ni afadhali watoto wako wakuone wahovyo, ni afadhali bosi akuone sio, ni afadhali kuliko kuishi moto shekhe. Maana haya mengine yote unaweza kurekebisha duniani. Moto, innal munafiqina fi dar. Qur'ani imewataja wanafiki mara 36. Mara 36 kwa ubaya tunawataja mara 36. Aya 19 zinazungumzia mnafiki. Na wanafiki wamemsumbua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliambiwa na Mungu, la tusalli alayhi wala taqum ala qabrihi mata abadan. Hao wanafiki usimswalie wala usisimame hata kwenye kaburi yake kumfanyia dua abadan, milele na milele. Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanafiki walimsumbua sana. Ilifikia hatua mpaka akamuita sahaba wake mmoja anaitwa Hudhaifa al-Yamani. Huyu alikuwa ni anaficha siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaficha siri, yani huyu ndo kati msirri nabii, huyu ndo mficha siri, msiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Abubakari Siddiqi alikuwa na hadhi kubwa, lakini hakuwa msiri wake. Umar alikuwa ni wa hadhi ya juu, hakuwa msiri wake. Uthman, Umar, maana Ali na masahaba wengine hawakuwa wasiri wake. Kulikuwa na sahaba mmoja anaitwa Hudhaifa al-Yamani au Samaki al-Kharshaf, samaki asiyokuwa na magamba. Ana majina yake, ana mambo yake makubwa huyu Hudhaifa al-Yamani. Mtume siku moja alimuita Hudhaifa akamwambia, naomba uandike majina ya wanafiki. Akamtajia majina 36, majina 36 ya wanafiki. Na Mtume akasema, fi ashabi 12 munafiq, ndani ya maswahaba wangu kuna wanafiki nginja nginja ndindindi 12, samania minhum, 12, manane kati yao, la yadkhuluna aljanna, hawatoingia peponi, wala yajiduna riha, wala hawatopata hata harufu ya pepo. Akawataja akamwambia Hudhaifa ibn Yaman fulani, nakumbuka mimi wawili na nakumbuka wengi. Kuna mzee mmoja anaitwa Harith ibn Jula ibn Suwaid. Harith ibn Suwaid, siku moja kuja kuwapa habari zake, mjinga wewe. Anaitwa Harith ibn Suwaid. Walimsumbua sana Mtume, ni wajinga. Wamsumbua sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mzee mwingine anaitwa Julasa bin Suwaid, na kiongozi wao mnamfahamu, mnafiki, kiongozi rais wao anaitwa Abdullah ibn Ubay bin Salul. Huyu alipokufa mtoto wake alikuwa Muislamu mzuri, anaitwa Abdallah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mtoto wake muumini mzuri sana, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, baba mwana Mtume, baba yangu amefariki. Mtume, nimekuja unipe sanda. Mtume msikitini pale kulikuwa na store ya masanda.
Kuna makanzu yako pale yanatumika kuwasikia watu. Mtume akampa, akamwambia nikamswalie, lakini inajulikana ni mnafiki. Mtume akasema ndio kamswalie. Alipotaka kufanya hivyo ndio ikashuka aya ni sura Tauba, la taqum ala qabri wala tusalli alayhi. Mtume usiende kumswalia wala usisimame kwenye kaburi lake, mnafiki. Wanafiki wa bwana jambo baya sana. Lilimshughulisha Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab tunajua wa huwa man huwa huwa wa huwa man huwa huwa. Umar ibn Khattab alipoona Hudhaifa ameitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandike unafiki, akasema unafiki ni sifa mbaya sana. Maskini sijui inakuwaje hii habari. Aliona afu usiku akamfuata, hakulala, alilala dukuduku, hakulala Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Akaenda fadaqa baba Hudhaifa, akaenda akagonga mlango wa Hudhaifa usiku wa saa 9 saa 8. Aambia Umar, nini Umar, tatizo gani leo tumelala? Aambia Sheikh, nimekuja naomba radhi, naomba nisamehe. Hudhaifa, nimekuja mimi kuna jambo linanishughulisha, linaniumiza. Jambo gani? Aambia bwana Mtume leo kataja wanafiki Sheikh. Na wewe ndio amekuita amekwambia majina yao yote. Mimi nimekuja, afa ana minhum ya Hudhaifa. Hudhaifa, nimekuja naomba chonde chonde ndugu yangu. Naomba mshikaji. Naomba uniambie mimi ni miongoni mwa waliotajwa na Mtume kwamba ni mnafiki. Hudhaifa akamwambia Umar, wewe unajua kwamba hii ni amri ya Mtume. Mtume ameniambia ni siri, nisimwambie yoyote, na wewe ndio katika yoyote. Sasa nakwambia Umar ibn Khattab, nakwambia nifiche, nivunje amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nikwambie wewe. Bwana akasema, Mtume akasema hapana, kama ni amri Mtume amesema asiambiwe yoyote, basi wewe haki yako ni kubaki na siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilikuwa nafikiri labda kuna mwanya wa kusikia sikia chochote kwamba kuna nini kimeendelea huko, labda mimi nimetajwa na nani. Akasema mimi nimeta watu nao umo haumo, mimi najua najua, lakini siwezi kukwambia, nimekatazwa nisimwambie mtu yoyote. Umar akasema la, basi nilikuwa sijajua kama umekatazwa. Akamwacha sahabi jalil Umar bin Khattab, jabal min aljibal, mtukufu huyu Umar akakubali matokeo kwamba basi mimi nikafikiri kuna mwanya wa kujua mabwana. Na hiyo ndio kawaida ya dukuduku la mtu, ukisikia jambo watu wana hivi. Kwa mfano mimi hapa nikisema hivi, jamani, humu kuna mtu mmoja atapata milioni 100 kesho na namjua kwa jina, humu ofisi yangu itakuwa ndogo hii. Hii ofisi yangu tukimaliza salamu hapa itakuwa ndogo, kila mtu atasema Sheikh ustadhi bado yumo, imamu bado yumo, unajua kidogo, unajua atajichekesha mtu ili aje ajue nani anapata milioni 100 kesho na namjua jina. Watu watabaki wao wanamsubiri huku ndani, watapanga safari, kila mtu ajifanya kuja kumsalimia ajue ni yeye ama sio yeye. Ushanifahamu bwana? Lakini hapa tukisema kuna mtu anakufa kesho, kuna mtu atakufa kabla ya alfajiri ya kesho humu, Sheikh, baada ya dua, hata dua watu watusubiri hapa. Hatutaka mtu kujua kabisa kwamba ni nani ni nini, hatutaki kujua hiyo. Umar bin Khattab lilimshughulisha jambo hili, lilimshughulisha bwana. Sasa kuto kuendelea na ibada, kuendelea na ibada baada ya Ramadhani, maana yake ni kutakasa moyo na unafiki. Mada inaendelea, mada inaendelea. Hii ibada ndio penyewe sasa. Nimwambia nataka niongee faida 32 za kwa nini tunalazimika tuendelee na ibada, shiita am abai. Sehemu ya kwanza ni kujitakasa na unafiki. Ni unafiki bwana. Kuonekana siku 30 zote kuna kuja huko, kumbe sio ulikuwa umaanishi. Kumbe ulikuwa hauna maana hiyo. Kumbe tena unamdanganya Mungu, unamtapeli Mungu, unamfanyia unafiki Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu al-Majid. Unafiki ambao ni kosa kubwa, adhabu yake ni moto. Darakati wa darajat. Yani mwake unafiki moto kazi yake wenyewe, moto ulivyo wa jahannam. Wenyewe adhabu yake ni kwenda chini zaidi. Na pepo raha zake ni kupanda juu zaidi. Kwa hiyo ukisikia darajat, utakuwa katika daraja za juu, atakuwa amepata daraja 7, atakuwa baadaye baadaye, maana yake ni kwamba unapanda kwenye pepo, kutoka kwenye floor ya kwanza unakwenda juu ya pepo, kwenye raha zaidi maana yake. Na ukisikia wewe utaingia motoni katika ngazi za chini kabisa za motoni, maana yake unaingia kwenye adhabu kali zaidi. Maana hata kama ukitokea ya pili bado una adhabu, ukitokea ya tatu bado, ila wewe unatakiwa uende chini. Mungu anasema fi darki asfal minan nar wa lan tajida lahu nasira. Mwongeaje ni Mungu bwana. Kwa hivyo mimi naomba inshallah wiki ijayo tutaanza kuongea madha bu'ida Ramadan wa madha bu'ida Ramadan wa madha ba'da Ramadan. Nini tunafanya? Nini cha kufanya baada ya Ramadhani? Kina faida gani tukikifanya hicho baada ya Ramadhani? Faida ya kwanza leo tumeona, na tutaanzia hapo hapo, Kwamba tunajitakasa na unafiki. Hiyo ndio faida ya kwanza, mtu anakuwa sio mnafiki. Kwa hiyo mimi hapa nilipo sio mnafiki, naomba mshuhudie, na shekhe hapa na wewe na mwingine, sio kwa kuja kuswali, na kama na asubuhi tuliswali, na kama tumeswali na hatujaanza kuswali baada ya Ramadhani. Sisi sifa ya unafiki kwanza imetupita pembeni mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka ismuhul Majid. Mungu haangalii mikono, Mungu haangalii hiyo mikono yako, Mungu haangalii miguu yako, Mungu haangalii tumbo unalo hilo, haangalii hilo bichwa, haangalii hayo mapua, haangalii hicho kimo chako, haangalii huo urefu wako, haangalii rangi yako, haangalii kabila lako, haangalii unafanya kazi ofisi gani. Inna Allaha yandhuru ma fil qulub. Unafiki sehemu yake ni moyoni, siri yako wewe. Mungu anaangalia moyoni. Mungu haangalii mambo ulivyo katika muonekano wa nje. Hadithi ya Nu'man bin Bashir ndefu sana hadithi hiyo. Mwisho kabisa Mtume anasema sasa, ala inna fil jasadi mudgha, hakika kwenye mwili huo ambao ni mikono, miguu, tumbo, ghasia na nini, ndani yake kuna mnofu, kuna firigisi, kuna finyango, kuna kinyama. Hicho kinyama kikiwa safi, mwili wote utakuwa safi. Watu watakuona hautukani, watu watakuona hauibi, watakuona hauendi kwenye mambo ya haramu, hawatakuona unafanya unafiki, hawatakuona. Watu wanashangaa kwa nini hiyo? Kumbe sio hii mikono, sio miguu, sio mdomo, sio ulimi, ni kuna kitu moyoni, kuna kitu kiko ndani ya moyo. Ala wahi alqalb. Mtume anasema hicho ni moyo. Kwa hiyo moyo ukitakasika na unafiki utaendelea na ibada. Ukiwa bado hauendelei ibada, maana yake wewe ni mnafiki. Usikum bisalati ala sahibi taji wal miraj. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. اللهم ربنا إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم لا عيش إلا عيشة الآخرة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من المقبولين، اللهم اجعلنا من المتقين، اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين، اللهم اجعلنا من عبادك المتطهرين. اللهم طهرنا من النفاق، اللهم طهرنا من النفاق، اللهم طهرنا من النفاق، وكن لنا ولا تكن علينا، وعافنا واعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.